Anauliza muulizaji, mwanamke amepata ujauzito mwingine baada ya kuwa amezaa kwa operation huu mwezi wa tatu sasa, na mtoto ni mdogo sana. Je, atoe ujauzito au nini afanye? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Alaslu anna almar'ata yajibu alayha an tatajannaba alhamla fi fatrati irdha'i tifliha as-saghir fi ashhurihi al-ula. Jawabu ni kwamba asili ni kuwa mwanamke baada ya kuwa amezaa anatakiwa ajiepushe na kutahadhari kuchukua ujauzito wakati bado yuko katika miezi yake ya mwanzo tokea kuanza kunyonyesha mtoto wake mchanga. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa kupite angalau miezi miwili ili mtoto apate kunyonya maziwa kamili na ashibe na apate afya iliyokuwa sahihi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, na wanawake wazazi, yani wanaonyonyesha au waliozaa, basi wanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili, haulaini kamilain. Ijapokuwa imekuja pia katika aya hiyo hiyo kwamba liman arada an yutimma radhaa, kwa atakayetaka kutimiza kunyonyesha. Na bila shaka maulama wameelezea kwamba kutimiza kunyonyesha kwa miaka miwili ni aula zaidi, ni bora zaidi. Na matabibu na watafiti wa kiafya wamethibitisha hilo kitaalamu kwamba kunyonya mtoto muda wa miaka miwili kamili ni bora zaidi, lianna dhalika arradha'u alkamil yu'inuhu ala an-numuwi ash-shamil, kwa sababu kunyonya kwake mtoto kwa miaka miwili kamili kunampelekea kupata kukua vyema katika pande zote za ukuaji. Kwa jumla, katika hali hii iliyotokezea ya kupata ujauzito mwingine hali ya kuwa ndio kwanza tokea kuzaa kwake ni miezi mitatu, watiflu la zala saghiran, na mtoto bado ni mchanga, yahtaju ila labani ummi, anahitaji maziwa ya mama yake, wa yahtaju ila riayatin khassa, anahitaji pia usimamizi na uchunga maalum. Walmar'atu tahtaju aidan ila istirja'i sihhatiha, na mwanamke aliyezaa pia anahitaji kurejesha afya yake, kwa sababu si rahisi kuhimili tena ujauzito mwingine hali ya kuwa ameshonwa bado kutokana na amalia au operation ile ya mwanzo. Kubwa la kumshauri hapa ni kurudi kwa daktari ambaye ni mtaalamu, tabibu mukhtas, kisha yeye ndiye atakayetoa maamuzi kwa mujibu wa hali ya huyo mama, hali yake ya kiafya, hali ya ujauzito uliomo na hali ya mtoto iliyopo. Kwa hivyo akithibitisha daktari kwamba kuachia mimba hii ya mwezi mmoja ikue itapelekea kumdhuru mtoto huyu aliyekuwa katika uhai au kumdhuru mama na kusababisha madhara makubwa, basi itakuwa kuondosha ujauzito huo mdogo wa mwezi mmoja ambao haujapuliziwa uhai bado itakuwa ni aula zaidi kuliko kusababisha madhara ya kilichokuwa hai ambacho uhai wake mutahaqiqa, una uhakika kwamba upo tayari. Na kama akisema daktari kwamba afya ya mama haitopata madhara yote wala ya mtoto aliyekuwa amezaliwa tayari haitoharibika kwa sababu ya kulea ujauzito ule, ikithibiti hivyo basi itakuwa kwake asitoe ujauzito. Kwa hivyo marejeo katika yote hayo ni kurudi kwa daktari. Daktari ndiye atakayetoa hukumu hiyo kwa mujibu wa hali ilivyo, baina kulinda maslahi ya mama na mtoto aliyekuwa hai na baina ya kulinda maslahi ya yule ambaye hajazaliwa, endapo kama itakuwa hakuna madhara kubakishwa wala hatowadhuru wale ambao wapo katika uhai wao. Wallahu ta'ala alam.